Komando.
Hivi ujue kwenye maisha yako ukitaka ufanikiwe lazima ujifanye mjinga. Ehe, yani lazima ujifanye ujui kila kitu.
Unajua ndio silaha yangu hiyo mimi ninayoitumia shule.
Ah.
Ah. Mimi mwenzio najifanya mjinga kwenye kila kitu, yaani mimi watu kunijua hivi.
Basi wewe utafanikiwa sana kama wajifanya mjinga hivyo.
Wewe si unaonaga mitihani nikikuleteaga?
Ah.
Unaona sijui nimepata zero, hapa kapata buyu, kwa mtu wa mwisho.
Ah.
Sasa jifanya mjinga tu, yaani sitaki watu wanijue jue.
Wakujue kivipi?
Yaani watu wanijue kama mimi kichwani zimo. Mimi najifelisha watu wajue bum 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 tutakutana baadaye huko.
Ah?
Najifanyaga sina akili, kumbe sina.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka eh. Ni msauli fana mwanko.
hebu nisikilize.
Eh.
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali.
Nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. Sona nini za kumbe mwenzangu unalala mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hasa mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali.
Jana nimeswali.
Juzi.
Nimeswali.
Kesho.
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Anko Stani.
Welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi.
Ah.
We, hey. Kwa shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Asa kumbe wataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Asa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbelwa.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka eh. Ni msauli fana mwanko.
hebu nisikilize.
Eh.
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali.
Nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. Sona nini za kumbe mwenzangu unalala mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hasa mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali.
Jana nimeswali.
Juzi.
Nimeswali.
Kesho.
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
Unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mimi nirudie makosa 2016, niyarudie 2017. Huo ubongo sasa huu itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92.
90 au 92? Mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili. Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyame. Kuna mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzelima na Bwenge. Majina tu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Kwa jina lako wewe halina akili.
Lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao. Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Nani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abda.
Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe kuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
Kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Ah, kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail?
Ah.
Dula ushanifilisha hivyo ujue. Anko, hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Eh, niambie. Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Eh, ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa level?
Hasa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako?
Eh, nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Ah.
Eh.
Sasa watu wanavyosema akili nywele, alafu wewe ukanunua nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo yako tu.
Wewe sema mawazo yako kununua nunua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala. Sasa ungesema tu nunue ndala mbili. Wewe umesema kanda mbili.
Kwa hiyo umeenda kununua nini?
Mimi si nilijua kanda za filamu. Nimekosa, nimekuja na CD ziko kwenye meza hapo.
Bwakila. Bwakila we. Ya. Bwakila.
Eh.
We nakuita unanyamaza kimya, maana yake nini?
Ah, mi vidonda vinanisumbua. Vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila.
Eh, ah.
Vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi wa ndame vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Jina la Kijitonyama limetokana na nini mpaka imekuwa Kijitonyama?
Ah, unajua Dar es Salaam zamani ulikuwa ni msitu mkubwa. Lakini pale Kijitonyama ndio kilikuwa kijisehemu cha wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikamata wanyama huko msituni huko, wanawaweka pale kwenye kisehemu cha wazi, wanachoma, wanakula. Kwa ndo maana pakaitwa Kijito Yaani tukutane tule Eh.
Nyama. nyama. Okay. Kunduchi.
Nitakupigia, niko ofisini.
Halo.
Eh, vipi Bwakila?
Shwari anko.
Eh, niambie.
Furu.
Baba yuko wapi?
Amepeleka masharishari mwedawe.
Ah. Hivi Bwakila wewe una umri gani?
Nene.
Eh.
Miaka 8 sijui 6 au tufanye miaka 7 anko eti.
Eh. Unasoma?
Eh.
Mbona leo hujaenda shule?
Ah, walimu wamesema mpaka Februari ya Disemba.
Ah?
Wamesema Disemba kwenye Februari huko Agosti.
Unaonekana alafu shuleni una akili anko eh?
Ah, sana.
Unapendaga kipindi gani ukiwa darasani?
Mapumziko.
Mkude.
Lonka nokulika.
Nini?
Nakusikia, ongea.
Uko wapi?
Niko nyumbani Morogoro huku.
Sasa huku kuna dili limetokea.
Eh, Dili limetokea?
Eh, huku Dar es Salaam kuna dili limetokea.
Limetokea kivipi yani ndani mwako lipo?
Hebu nisikilize. Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea linahusiana na masuala ya siasa. Mimi nadhani wewe sio mgeni na siasa.
Ah, najuana naye, mbona juzi tu hapa walikuwa wanagombana na mwenzie tumegombeleza.
Nini?
Najuana naye.
Unajuana naye nani?
Si huyo siasa unaosema wewe au?
Unajuana naye kivipi sasa?
Mshikaji wangu anaitwa Siasa Ali Abdalla Ismaili.
Anko.
Yeri yeri.
Ndio nisikilize.
Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko.
Eh.
Mimi Bwakila.
Eh.
Nisikilize.
Eh.
Mziki wangu ninavyoimba.
Aha. Eh.
We anko.
Eh.
Kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Aha. Eh. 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 Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili.
Bwakila.
Assalamu alaikum.
Vipi somo ya leo?
Saumu ya leo sio kali sana wala Sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifariki hadi sita eh.
Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja?
Eh?
Eh, ndo hivyo.
Kivipi?
Unajua humo ndani nimeweka kamera kwa ajili yako.
Kamera tena?
Eh.
Umeweka kamera?
Ndiyo, nimeweka kamera humo ndani. Kila unachokifanya najua.
Wote ya leo nimekula nini?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Nimefunga.
Sasa kwa nini unaniambia niotee?
Wewe umesema kuna kamera humu. Wote ya sasa kama mimi nimekula nini leo?
Wewe hujachukua soda kwenye friji na keki?
Eh, kumbe ndani humu kuna mikamera kweli.